Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Luludiva ameweza pia kujitokeza hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kudai kwamba Dvoice sasa hivi anatoka na Rahima Haruba aliyekuwa mchepuko wa Diamond Platnumz. Sasa Luludiva tunafahamu ni mwanamke ambaye alikuwa anatoka kimapenzi na Dvoice, na hizi ni story ambazo zilikuwepo toka kitambo kidogo kwamba bwana Luludiva anatoka kimapenzi na Dvoice. Sasa Luludiva baada ya kuona hiyo habari kwamba Dvoice sasa hivi anatoka kimapenzi na aliyekuwa mchepuko wa Simba la Masimba Rahima Haruba, Luludiva bwana amejitokeza hapa kwa Juma Lokole na kuandika komenti yake kwamba makubwa, kaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Luludiva anashangaa, anaona kama haya mbona ni makubwa jamani, makubwa. Anashangaa kweli kweli kwamba vipi tena. Na hapa reprise ni nyingi, kama huyu hapa anasema mnafiki sana wewe. Huyu akaja akasema kwa kweli haya ni makubwa, kwa sababu kwamba madogo yana unafuu, kwa sababu kwamba sasa kumbe na wewe umeumia. Huyu akaja akasema kwamba ulimkataa ndugu yangu, wacha wenzako watoke naye. Huyu akaja akasema madogo yana unafuu. Huyu akaja akasema roho ya kufyotoka msichana ulidhani hatopata. Sasa kapata tena pisi ya kwenda. Sema sasa ngoja nyampua kuache uone kama utampata hata anayefanana na huyo, bora ungekomaa na rango. So huyu hapa anasema kwamba Luludiva alimkataa Dvoice akidhani kwamba hatopata pisi kali. So huyu hapa anasema sasa hivi Dvoice kapata pisi kali ya kwenda. Huyu akaja akasema makubwa yapi tena, we mwenyewe zoazoa tu. Eti makubwa yapi tena wakati we mwenyewe zoazoa. Huyu akaja akasema ukiacha kwamba una kichaa mwanamke pesa babu we. Huyu akaja akasema Luludiva jikaze. Huyu akasema kwamba Luludiva makubwa ni yako shogangu. Huyu akaja akasema kwamba vipi hapo kwani Luludiva, yani mimi mwenyewe nimeshangaa hizi tambo za Juma, kwa sababu kwamba Luludiva madogo yana unafuu aisee, umemchezea sana ndugu yetu, mwache na yeye akatulie.